Wa matukio uliopelekea kifo cha kutatanisha cha mwanahabari Amos Harun Maina kwenye klabu ya Ngaine eneo la Mirema Drive unaanza saa 10:18 jioni siku ya Jumapili. CCTV inaonyesha akiingia kwenye kilabu na kuelekea meza alikoketi mwanadada na mwanaume. Anasalimiana nao kwa mkono kisha anaelekea meza nyingine. Saa 10:30 jioni anaungana na wateja wengine na kunywa nao pamoja. Saa 10:54 jioni mwanadada mmoja anaungana naye. Kisha saa 11:23 jioni anaondoka baada ya kuzungumza na wanadada wawili kwa takriban dakika 5. Katika mazungumzo haya haonekani akinywa chochote. Katika klabu hii ambayo haikuwa na watu wengi, kamera zinanakili kile ambacho hakuna aliyekiona dakika za mwisho kabla ya mambo kugeuka kwa mabaya kwa Amos. Saa 1:47 usiku Amos anaitisha kinywaji. Saa 2:01 usiku Amos aliyekuwa mwenye nguvu na mchangamfu ghafla analala na kujiegemeza mezani. Anabaki katika hali hiyo kwa takriban saa 1 hadi saa 3 usiku. Saa 3:13 usiku anapata fahamu. Saa 3:19 anamwita mtu kwa kinywaji. Saa inayobadilisha hatma yake inakuja saa 3:22 usiku. Ghafla shingo ya Amos inateleza nyuma na kuanguka. Inabainika kuwa huo ndio wakati Amos alifariki ghafla akiwa tu ameketi.
We ogopa watu siku hizi guys. Imagine mtu anakuua in public, eh? In public, watu wengine wakiwa wamekaa pale na hakuna mtu atarealize kuwa umeuliwa. Umekaa pale unakaa for hours na hakuna mtu atajua like umekufa. Watu wanakuja after 2 hours, 3 hours ndio wanajua ulikufa. So guys, kuna this guy anaitwa Amos Harun Maina. So this guy alienda kwa club fulani pale, inaitwa Ngiani, iko katika Mirema Drive. Okay? So venye alienda pale, akaenda akapata kwa hiyo club, akapata kuna mwanaume na mwanamke walikuwa wamekaa kwenye meza. Akaenda akakaa na wao pale kidogo, that from the CCTV footage. Akaenda akakaa na wao kidogo for some minute, alafu akatoka kwa hiyo meza na akaenda akakaa meza ingine. And saa 10, that was on Sunday jioni saa 10. Time yenye alifika pale ilikuwa saa 10 na dakika 18, okay? Jioni anaungana na wateja, okay. That time yenye alifika ndio alienda akaenda kwa hiyo meza yenye ilikuwa na mwanaume na mwanamke, akakaa hapo kidogo for some few minutes, okay? And after that saa 10 na 30 PM jioni akatoka hapo, alafu akaenda kwa meza ingine akaungana sasa na wateja wengine. So pale hakuna mwenye hakuonekana akikunywa kitu, okay? Okay, after some few minutes, hiyo ni saa 10 na 50, mwanadada mwingine sasa akaungana na yeye, okay? Akaenda kwa meza yenye alikuwa sasa amekaa peke yake na wakakuwa sasa wako wawili, okay? Saa 1 na dakika 7 akaitisha kinywaji, okay? This guy akaitisha kinywaji, so wakakuwa wanakunywa pale. Alipomaliza kunywa akalala. Venye tu alimaliza kukunywa akalala kwenye meza, okay? Kulala kwenye meza akakaa pale like for 1 hour, alafu akaamka tena. Venye aliamka tena akalala tena, alafu sasa akaamka tena akaegemea kwa kiti. Venye aliegemea kwa kiti sasa nyuma, side ya nyuma, unaona venye ulikuwa umelala hivi unaamka hivi, alafu sasa unaegemea kwa kiti hivyo. So alikaa kwa hiyo hali kama amelalia kiti, ama tunaweza sema aliamka alafu akaangukia kiti hivi. So aliendelea kukaa kwa hiyo hali for some few minutes, not for some few minutes, juu hiyo time yenye ilikuwa saa 1, time yenye aliitisha kinywaji alafu akalala. After 1 hour ndio aliamka na akaegemea kwa kiti. Okay, after kutoka saa 1, kutoka tuseme kama ni that, kutoka saa 2 mpaka saa 3:30, this guy alikuwa pale kama amelala kwa meza, akaamka sasa akaegemea tena hivi na hakuna mtu alienda. Hiyo saa 3:30 ndio mwanamke mwingine akatoka huko akakuja akamwangalia. So kumwangalia angalia, akaita watu wengine nao wakakuja wakamwangalia, alafu akatoka hapo. Pale hao watu wenye walikuja ni mwanamume na mwanamke. So wanaonekana wakijaribu kumguza kama yuko sawa, but hapo alikuwa ashakufa. So venye walitoka pale, I think wakarealize kuwa amekufa, walipigia brother yake simu na brother yake akakuja. Kukuja brother yake, yani alikuwa in shock. Amekuja akamchukua brother yake, akajaribu kumuita, alafu akamchukua kama anataka kumwamsha, but it was just in vain. Hapo brother yake alikuwa amekufa like 2 hours ago. So kutoka hapo vyenye alimchukua juu na akanini akamweka chini, bibi yake naye akakuwa amefika. Bibi yake akaingia, wote wakakaa pale wamestuka, alafu wakamchukua wakamtoa nje. So watu wangu, iko hivi, this guy aliekewa sumu kwa kinywaji chake, and guys, hakujulikani who was behind this na nani alifanya hivi, because mahali kwingine alikuwa amekaa huko, sisi the footages za kamera hazionyeshani zile meza zenye alienda akakaa alikunywa nini. Okay, so hatuwezi sema ni ile kinywaji yenye alikaa peke yake akakunywa, maybe kwa zile meza zingine alikuwa ashakunywa, lakini nini CCTV footage haiku capture that side yenye walikuwa wamekaa. So guys, that is very very sad. Imagine in public watu wanakaa hivyo, watu wanaingia wanakunywa wanatoka, wengine wanaingia wanakunywa wanatoka, na jamaa amelala kwa meza. Even those people in that club, they are very very crazy. How someone can stay there for hours na hamuendi kumwangalia, hamuendi kuangalia anafanya nini, Mko tu hapo mmenyamaza. Jamaa amekaa pale amelala, you don't care, yuko sawa, ako kwa hali gani, na mko tu pale mnauzia wateja wengine. Okay, so that was very crazy and it's very very sad guys. Hiyo club hii nini, hiyo club inafaa wachukulie hatua kwanza. Okay, although wamejaribu, at least wametoa the CCTV footages, but wanafaa wachukuliwe hatua, cause hakuna venye hawajawekwa pale waride mtu huwa anajirida, but hakuna venye customer atakuja anunue alafu akufie kwenu na iende tu hivyo. It can't. It can't. And let me tell you guys, sometimes avoid those who we call friends, because the moment this guy anaingia, anaonekana wale watu wenye alienda kwa meza ya kwanza, wale ni watu wenye anajuana nao. Okay, maybe you never know walikuwa pamoja. Okay, you never know. So guys, that is very sad. Na mimi guys, hiyo kitu imeniuma sana. Imagine bibi bwanake wameachana tu vizuri, Just kuona saa 3 ati bwanake amekufa, anapigiwa simu, hebu kuja. Ni kama ile wimbo ya nani ya this woman mwenye anaitwa Bahati Bukuku. I hope guys mnakumbuka ile ya kujia mzoga wangu wako yuko hapa. That the same same song, that the same same thing have happened, eh? Huyu sasa, huyu bibi ameitiwa, hebu kujia mume wako. Mume wako ako hapa kwa club, hata haamki, hafanyi kitu. Imagine sasa huyu mama maybe ako na watoto, atakuwa anaambia watoto wao aje, baba yao amekufa aje? Ni nini imemuua? Guys, it's very sad. Na hawa watu wa hizi club, sometimes it's good pia you be careful, cause huyu mwanaume pia anaonekana akikunywa na watu wa hiyo club, wale wasichana wenye huwa wanauza kwa hiyo club, anaonekana wakikunywa na wao. So you never know.
Hiyo that means mimi ama nafikiria, unajua mwenye atakufanyia kitu ni mwenye tu yuko hapo hapo. Huyo jamaa anaonekana ile club ni mahali alikuwa anazoea. Cause hutaenda kwa club yenye hujazoea na uanze kukunywa na watu. So that guy alikuwa ashazoea ile club. Ndio maana alikuwa anakunywa na watu wengine pale. That means maybe mtu mwenye alimfanyia hiyo kitu alikuwa anamuona kila siku pale, maybe walikorofishana kidogo, akajua siku moja na wewe nitakufanyia kitu. Ama kuna mtu mwenye alikuwa pale alikuwa ametumwa na mtu mwingine. Guys, avoid people. Sometimes ni vizuri hata unakaa kwa nyumba, unanunua pombe yako, unaenda kukunywa kwa nyumba. Si lazima uende ukapate raha kwa club. Saa hizi nakwambia maadui wako wako kila mahali. Be careful guys. Kuweni careful. This is very sad. It's very very sad guys.